Twende kwenye lile neno ambalo Mungu ameliweka kwa ajili yetu siku ya leo. Unaweza ukashika Biblia yako na daftari lako na peni iliyojaa wino, utaandika kichwa cha somo la leo. Kichwa cha somo la leo utaandika ubora wa maombi. Ubora wa maombi. Umeandika kichwa cha somo? Safi. Tuombe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno la uzima unaloliachilia kwetu, likawe ni dawa ya mioyo yetu na maisha yetu. Asante kwa ajili ya chakula hiki. Tunaomba Roho Bwana ukakipeleke sawa sawa na vile ulivyokusudia. Mtumishi wako nipo tayari kuachilia kile ambacho utasema wewe ndani yangu na watoto wako hapo tayari kupokea. Ninaomba nguvu zako zidhihirike leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Soma kichwa cha somo la leo. Amen. Watu wengi ni waombaji hapa, ni dhahiri kabisa, na wengi wanajua umuhimu wa maombi, wanajua umuhimu wa maombi, wanaelewa kwa habari ya kwamba changamoto kikukuta, omba. Ukiwa na uhitaji, omba. Uhitaji wao wote, unaumwa, unahitaji ndoa, unahitaji amani, uchumi wako umeleta shida, una madeni. Swala la kuomba hakuna asiyejua. Lakini changamoto ambayo sio naiongea mimi, ambayo Biblia imeeleza, ni kwa habari ya ubora wa maombi mtu anapoingia kuomba. Kwa sababu fahari sio kuomba dakika moja ama 10. Fahari ni dakika moja hiyo umeomba kwa ubora gani? Saa moja umeomba kwa ubora gani? Kwa sababu Biblia imeeleza dhahiri ya kwamba ni kwamba inawezekana mtu akaingia kuomba kwa saa zima na akaomba vibaya. Asante Mungu, nimeamka saa 9 kuomba. Inawezekana mtu akaamka saa 9 kuomba, akaomba hadi saa 11 na akawa masaa yote ameomba vibaya. Au maombi kwa sababu mbalimbali akawa hayana ubora wa kumfanya Mungu aachilie unachokiomba kama majibu. Kwa hiyo swala la kuomba na umuhimu wake ni jambo la kwanza, lakini kubwa na la muhimu zaidi ni ubora wa hayo maombi unayoenda kuomba. Yawe ni maombi ya kawaida ama yale maombi ya mfungo kama tulionayo leo. Na ndio maana ukuta mtu kwa kutokujua ubora wa maombi anafunga, lakini kutwa nzima akiwa amefunga ni anapepeta mdomo mtaa mzima. Jioni anafuturu, anakula chakula kama anafungulia. Lakini mfungo ukipigiwa mahesabu hauna ubora. Ni bora huyo mtu angefanya nini? Angekula. Kwa hiyo kufunga ni jambo la kwanza. Kujua ubora wa maombi ya mfungo ni jambo la ngapi? La pili, na ni muhimu sana. Mtu mmoja anaweza akaomba dakika moja akaushusha mlima mkubwa ambao yamkini mtu mwingine anayeomba vibaya ameomba miaka 2 na hajafanikiwa. Ubora wa maombi. Haleluya. Ubora wa ibada hii ya neno la Kristo inayokuja leo, shauku ya Mungu ndani ya watu wake ni nini? Shauku ya Roho Mtakatifu ndani ya watu wake ni kwamba Roho Bwana anatamani siku ya leo aiwashe taa kwenye maisha yako upate kuona umuhimu wa ubora wa maombi kama vile ambavyo unaona umuhimu wa kuomba. Umuhimu wa kuomba kwa nini na uhakikisha kwamba kila mmoja anajua? Kwa sababu hata mataifa huwa wanakujaga wanasema, mchungaji naomba utuombee. Wanaelewa, hawamjui Yesu vizuri wala neno lake, lakini wanajua kwenye maombi kule, kwenye maombi kule, kwenye maombi kule. Na ndio maana unaona watu wako kwenye makongamano mbalimbali, ukiitisha maombi na maombezi, watakuja watu wengi ambao wanajua umuhimu wa kuomba lakini hawajui ubora wa maombi. Na ndio maana wakiombewa huwa wanaondoka hawarudi tena, kwa sababu kuna mambo mengi hawayajui. Bwana akuwashie taa leo katika jina la Yesu. Unapojua ubora wa maombi ufanane sawa sawa na vile ambavyo unajua umuhimu wa kuomba. Haleluya, haleluya. Nataka tuangalie kwa uthibitisho kutoka katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 2 hadi wa 3.
Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa 2 na wa 3 nasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu kwa sababu
Hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Angalia hapo sasa, protocol inaenda kwamba kuna namna unapigana vita haupati. Yaani unapigana vita. Hiyo hapo ipo kwa kila mtu. Haleluya. Hapo wengi tunapigana vita, si ndivyo? Tunapigana vita hapa. Haleluya. Mwingine anapigana ya ndoa, mwingine ya uchumi, yaani lakini kila mmoja kuna mahali anafanya nini? Anapigana. Anasema mnapigana vita lakini hamfanyi nini? Hampati kwa sababu hamfanyi nini? Hamuombi. Ukiingia kuomba unakutana na kesi nyingine nasema haupati tena kwa sababu umeingia kuomba lakini umeomba vibaya. Nini maana yake? Kuomba sio ukamilifu wa kupokea, ila ukiwa umeomba vizuri. Kuomba sio ukamilifu wa kupokea, ila ukiwa umeomba vizuri. Baba, kama kuomba naomba, yes. Swali, huwa unaombaje? Utakuta kuomba ukiomba vibaya, changamoto inakuwa kubwa. Sasa tuangalie kati ya vitu ambavyo vinaweza vikazuia ubora wa maombi, vitu ambavyo vinaweza vikaharibu ubora wa maombi ni nini? Utafungua kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 nasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao.
Anasema hivi, moja ya vitu ambavyo vinaweza vikafanya maombi yako yawe bora ama yasiwe bora ni imani yako unapoingia kuomba. Imani yako unapoingia kuomba. Biblia inasema yeye amwendeaye lazima aamini ya kwamba yeye yupo. Yaani lazima uamini ya kwamba, yani ukiwa kwenye chumba cha maombi yako lazima uamini ya kwamba yeye Mungu yupo. Namba 2, yeye Mungu huwapa thawabu wote wamtafutao. Kwa lazima uamini ya kwamba mahali ulipo Mungu yupo. Unapokuwa kwenye chumba chako cha maombi, jambo la kwanza ambalo hutakiwi kukosea, lazima mahali pale uamini ya kwamba yeye yupo na anasubiria uongee ili akupe. Yaani huwapa thawabu wote wamtafutao. Ukiweza hiyo, umemaliza. Hatua ya kwanza umefanya nini? Umemaliza. Na ni ya ushindi kweli. Yeye amwendeaye lazima aamini ya kwamba yeye yupo. Nitakupa kesi moja. Hivi unajua shetani kazi kubwa Unapoomba, unajua vita yake huwa anapambana nini? Vita kubwa ya shetani unapokuwa kwenye chumba chako cha maombi ni kukutangazia wewe kwamba Mungu hayupo kwenye hicho chumba chako. Kuna mtu anaelewa? Yaani anapambana kusema ya kwamba haupo, yeye hayupo. Anakutengenezea mazingira ya hukumu ya ndani inayoletwa na mafundisho ya mashetani kwenye mawazo yako wakati unaomba. Anakuambia wewe hufai wewe. Awepo kwako wewe mzinzi mkubwa wewe. Awepo kwako mwongo mkubwa wewe. Awepo kwako wewe mbona. Yaani anakuletea vitu ambavyo hata wewe ukikaa hivi unaona hapa napoteza muda. Ndio pale ambapo mtu ameanza ameomba toba, ameomba toba, ameomba toba. Ila anaanza kuomba maombi, anaanza maombi, ghafla unakuta tena anaingia kutoka kwenye nini? Kwenye toba. Kinachokufanya urudi kwenye toba ni nini? Ni elimu ya mashetani, roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani kupitia ufahamu kipindi unaomba yanakusemesha kwamba hapa Mungu hayupo. Kwa hiyo unajikuta unaingia kwenye toba, upambane at least Mungu awepo ili uendelee. Ni mafundisho ya mashetani. Unaanza kusema Mungu naomba nirehemu kwa maana mimi sifai mbele zako, sifai. Aliyekuambia wewe hufai mbele za Mungu ni nani? Roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani yanayokusemesha wakati wa kuomba kwako kwamba ujione kwamba wewe haufai, kuona yeye Mungu hayupo. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, pambana na hiyo kitu kuanzia leo. Jiaminishe ndani ya moyo wako ya kwamba ninaingia kwenye maombi na yeye yupo na ananipa thawabu, kila ninachokiomba na kijibu. Haleluya. Haleluya. Ukisoma tena, fungua Biblia yako katika kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 24.
Marko sura 11 mstari 24 nasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Aha, rudia tena.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Nawaambia Kwa hiyo nini maana yake? Ni mstari ambao unafanana na ule tuliosoma mwanzo. Unapoingia kuomba uamini ya kwamba kila unachokiomba unafanya nini? Unakipokea. Usikate tamaa. Amini ya kwamba unakipokea. Usione kwamba ni kama bahati nasibu. Amini ya kwamba unakipokea. Amini ya kwamba unakipokea. Yaani kipindi unaomba, kipindi hicho hicho unaamini na kipindi hicho hicho utapokea. Sio unaomba sasa hivi naenda kuamini kesho. Lazima uombe huku ukiamini ili upokee. Utajuaje ya kwamba umeamini? Kwa sababu lazima kuwe kuna dalili na ishara. Hivi ninavyoomba hapa, naamini kweli hapa, naamini kweli hapa. Angalia kama una hofu. Ukiona una hofu je, unachokiomba bado hujaamini. Hofu. Hofu inatokea wapi? Mazingira yanaanza kukusemesha ya kwamba wewe umeangamia. Haleluya. Mwisho wa ibada hii, mwisho wa ibada hii, kuna watu wataenda kufanya maombi yatakayokuwa na majibu sana. Narudia, mwisho wa ibada hii nakwambia hivi, kuna watu wataenda kufanya maombi yenye majibu sana, kwa sababu hawatakuwa wanajali kuingia kuomba tu, watakuwa wanazingatia na ubora wa maombi wanayoyafanya. Sawa.
Na ukizingatia ubora wa maombi unayoyafanya, tayari wewe ni mshindi. Tuko sawa sawa? Aina nyingine ya maombi yenye ubora, sifa nyingine ya maombi yenye ubora ni maombi yasiyokoma. Maombi yasiyokoma. Tutafungua kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17.
Ombeni bila kukoma.
Rudia tena.
Ombeni bila kukoma.
Kanisa zima turudie. Asante. Ombeni bila kukoma. Ukifungua Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 17 utanisomea.
Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8 inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi, walakini atapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Asante. Mfano wa kuomba bila kukoma tunaona Yesu anauelezea na kumfananisha na yule kadhi dhalimu na yule mama. Anasema hivi, palikuwa na kadhi mmoja dhalimu na mama mmoja mjane. Yule mama akawa anang'ang'ana kutaka haki yake. Kadhi dhalimu hapumziki. Yule mama amemkalia kooni. Ushadaiwaga na mtu anakuambia, unamwambia naomba nipigie baada ya nusu saa, dakika 29 nda simu hii hapa. Dakika moja, dakika moja nda hii hapa. Nipe kama dakika 5, dakika 5 nda hii hapa. Kipindi hicho anasema nipe kama nusu saa na wala usiwe na wasiwasi, niko hapa nje ya nyumba yako. Mtu wa namna hiyo unaamua bora umlipe yeye deni lake. Ndio pale unashawishika kwenda kukopa ili ukalipe deni, uachane na yule mtu. Kuna watu ving'ang'anizi, yani ukiwa yani sasa kuliko nikope kwa yule, naomba nife. Nife tu. Huyu mtu yani anadai mpaka unachanganyikiwa. Anasema hivi, huyu mama na yeye alikuwa mtu wa namna hiyo. Alimng'ang'ania kadhi dhalimu na udhalimu wake. Akasema kwa huyu mama, bora nimpe. Silali, bora nimpe. Akasema sikilizeni anavyoongea yule kadhi dhalimu. Msikilize. Kwamba anampa atakaye. Sikiliza anavyoongea yule kadhi dhalimu, msikilize. Inatakiwa kuomba wakati wote pasipo kukata tamaa. Biblia inasema maombi aliyekata tamaa ni sawa na upepo. Maana yake ni nini? Asubuhi ukiamka omba, kama unaombea kazi, omba kazi. Saa 6 omba tena, omba kazi. Saa 10 omba tena, usiku omba tena. Saa 9 ukiamka omba tena. Usiseme yeye ni Mungu, nishaomba, mimi namsubiria, asipofanya basi. Sikiliza, Mungu atachagua basi. Kama swali ni kufanya ama kutokufanya, atachagua basi. Anataka mtu mmoja ang'ang'ane. Biblia inasema omba bila kukoma. Kesi yako omba bila kufanya nini?
Kukoma. Ukijua kwamba Mungu ni mwaminifu. Leo pale Sinza palikuwa na shuhuda mbili. Sio zenyewe tu, lakini kulikuwa na shuhuda mbili nitakazozitolea mfano hapa. Mtu mmoja alikuja Alhamisi iliyopita kwenye maombi. Unajua kuna namna nyinyi hamwezi elewa. Neema iliyopo Mbutu ni tofauti na Sinza. Ni tofauti. Yaani wingu la Mbutu ni tofauti na wingu la Sinza. Kwa hiyo uwekezaji niliofanyaga hapa ulikuwa ni mkubwa sana. Kiasi kwamba hata nikiingia hapa wingu lake, yani sianze kuhangaika, yani ni wingu nakuta muda wote limeshuka. Lakini kule sio padogo. Yaani pale unaacha wingu sasa hivi kurudi dakika 10 hamna. Kwa ni mahali ambapo napapambania sana, na nyinyi mnielewe. Mkiona muda mwingine kule napambana sana, mwe mnaelewa kwamba neema mlionayo ninyi huko sio walionayo wale. Yaani kule, yani kitu ambacho wingu nalo tunalolishusha hapa kwa dakika moja, kule ni masaa. Ni masaa. Kwa hiyo kuna vitu vingine hata hapa sasa hivi vitaendelea, unaweza ukaona kwamba kule napambana sana alafu huku kaona nimerelax kwa sababu wingu la huku liko safi kabisa. Ukielewa hiyo, yani sasa hivi usije ukasema hivi kule wenzetu mbona wana siku mbili huku si tuna, yani hizo story acheni kwanza. Wale pale kule hiyo wingu la siku mbili unaloona nafanya kule, hapa ni la dakika 10. Dakika 10. Yeyote mwenye macho ya rohoni aende aangalie hapa na kule, ama nani yule anayeona aende akaangalia hapa na pale, msimgeni atawaambia. Yaani shughuli ya kule sio ndogo, inabidi kama kule nikiwekeza masaa 5, huku ndio uwekezaji wa saa hili moja. Kwa sababu gani? Namba moja, hapa ni nyumbani, hii ardhi ni ya kwetu, ni ya kwetu. Kwa hapa tunamiliki pote, hata anga katika ulimwengu wa roho. Lakini pale ni pa watu. Kwa tunamiliki kibabe. Kwa pale ubabe ni mwingi sana kuliko hapa. Yaani pale kitu kipata kwa dakika 5 sio ndogo. Na ndio maana unakuta ile wiki ile nyingine ile hapa sikuonekana. Lakini Sinza nilionekana. Jumatano nilionekana na Alhamisi. Sasa kwa akili ya kawaida huyu mtu wiki nzima hapa hajaonekana, ila Alhamisi na Ijumaa alikuwepo pale. Hata kama nilibanwa ilibidi niende pale. Kwa sababu gani? Alhamisi kwa nini naonana na watu kule? Kwa nini naonana na watu kule? Japo hata hapa Jumanne naonana na watu. Lakini kwa nini Alhamisi pale? Yaani pale ngome lake la kulipangua sio dogo. Ukiwaleta wale hapo kaambia hapa ni dakika tu umepita ufupi, lakini uwepo wa hapa na wa pale uko sawa. Uwekezaji wake sasa ndio unatofautiana. Umeelewa? Uwepo ni sawa, lakini uwekezaji wake wa kufanya uwepo uwe sawa sio mdogo. Sio mdogo. Na ndio maana nikiamka asubuhi cha kwanza ni kupangua anga la Sinza, pangua anga la Sinza, pangua anga la Sinza. Kigamboni naambia Kigamboni haina shida, naenda huko. Sina hata muda wa kuombea, naenda. Na ukifika unakuta anga la Sinza licha kwamba nimepangua usiku kucha, bado nakuta hapa ambapo hata sikuomba chochote, nakuja kuona hapa ndio pana upako hapo nalisha kule. Leo kwa kuna shuhuda, mama mmoja alikuja Alhamisi, ana kansa. Ana kansa. Nilivyomwombea nikamwambia kansa imeisha. Kansa imeisha.
Yeye akaenda hospitali, amepangiwa operation. Sio anatakiwa wakate kitu gani huko kwenye tumbo kiondolewe, kansa itoke. Operation ikaahirishwa mara ya kwanza, mara ya pili. Alikuwa anashuhudia leo pale asubuhi. Alafu wale Muhimbili wakasema, bwana hebu nenda Ocean Road ukaanza kupigwa mionzi na vitu vingine. Alipofika Ocean Road, kumbuka mimi Alhamisi nimemwambia kwamba kansa imefanya nini? Imeisha. Alipofika Ocean Road, wanachungulia kansa hawaioni. Wanaangalia sasa hawaioni. Wakasema sisi umekuwa referred kwa ajili ya kansa, lakini ni ukweli vipimo vilionyesha una kansa, lakini sasa hizi tunaangalia kansa haipo. Mama ondoka. Mama ondoka. Ndo akaja leo akashuhudia. Na mtu mwingine kati ya wengi walioshuhudia leo ni binti mmoja alikuja Alhamisi, kamuombea, akaniambia ana maumivu makali sana kwenye tumbo, wameangalia wamekuta kuna uvimbe mkubwa kwenye tumbo. Nikamwombea, nikamwambia uvimbe umeondoka. Bado akaenda wapi? Hospitali. Sio vibaya, kwa sababu madaktari ndio wanatupaga amani. Ni level. Sasa amefika pale, wameangalia uvimbe. Daktari anashtuka, ambaye we uvimbe uko wapi? Ndio anaanza, we uvimbe uko wapi? Ulikuja nao hapa juzi, umeenda wapi? Uvimbe uko wapi? Akajita, sasa mimi mchungaji wangu kaniombea. Sasa ulikunywa dawa ama umeombewa? Ah, mchungaji wangu. Mchungaji wako ni nani? Ni Pastor Myamba. Amekuombea tu? Yeah, ameniombea tu. Ameniombea tu. Akasema, we nenda, uvimbe haupo. Uvimbe haupo. Shuhuda ni nyingi. Hawa watu nimekuwa nikiwafundisha nikiwaambia hivi, nimekuombea leo, njoo tena Alhamisi ijayo ama Jumatano ijayo. Ukitaka namwambia, ukitaka Jumapili njoo Mbutu, ama Jumatano njoo Sinza. Kwa nini nawaambia hivyo? Kwa sababu nataka waendelee kushughulika na shida zao pasipo kukoma. Hata siku moja siwezi kuambia upokea, nenda usirudi. Endelea kupambana mpaka siku utakapopanda kwenye madhabahu kushuhudia kwamba ule uvimbe umeondoka. Ukienda hospitali wakikwambia bado, rudi tena kufanya nini? Kuomba. Usikate tamaa. Wengi akiwa na uvimbe akienda hospitali kuombewa, akiona akija kanisani kuombewa, akirudi hospitali akiambiwa haupo, harudi tena kanisani, anaendelea na mambo yake bwana, anaenda kuanza kutumia mitishamba. Yaani anaona kama aliombewa mara moja kanisani, ilibidi akienda hospitali apewe majibu ya kwamba ugonjwa umeondoka. Kama ameambiwa upo, anakata tamaa. Maombi ya mtu aliyekata tamaa ni kama upepo, hairuhusiwi kukata tamaa. Ukiona maumivu yanaendelea, endelea kuomba. Ukiona maumivu yanaendelea, endelea kuomba na kuhakikishia yataondoka tu. Yataondoka tu. Nilikuwa namuombea mama mmoja wiki mbili zilizopita pale pale Sinza. Nadhani hata hapa niliwapa ushuhuda huo. Alikuwa anapata shida sana akikutana na mume wake. Maumivu makali sana, anaweza kusema yani anaweza kaumia wiki mbili nzima. Sasa akipiga yale mahesabu ya maumivu yale kiasi kwamba mume wake alikuwa akimsogelea anakimbia kwa sababu yale maumivu yanayokaa wiki mbili Nzima. Anasema naumia kama moto, naumia kweli kweli. Akaja nikamwombea, nikamwambia sasa sikiliza, umepona, umepona. Nikamwambia nenda kajaribu uone, alafu nipe jibu. Nenda kajaribu unipe jibu. Kwani alisubiria giza? Saa 8 tuanza, ehe, nimepona. Ananisimulia sema ni baba, nilikuwa ninataka huu ugonjwa uniondoke, nina shauku, nilikuwa nataka yani niende nijaribu, kama sijapona nirudi chop kabla hujaondoka. Na alifanikiwa. Baba nani uko hapa? Tulia huko huko. Dakika alisema yani baba, baba nimepona, baba nimepona, nimepona. Akawa anashuhudia pale kanisani wiki iliyopita. Lakini akaniambia, mume wake anauliza, nitoka nikuoe sije kuona hivi. Uko kanisani kwako umepewa nini? Akasema ni maombi tu. Ni maombi tu. Akasema toka nikujue sijawahi kukuona hivi. Anafurahia leo maharage yameungwa nazi leo. Maana yake ni nini? Hasa kama mtu ana maumivu makali, una muda wa kuunga nazi kweli? Lakini anashangaa akasema, yani huyo mchungaji huyo lazima nije. Nije. Nikamwambia mwambie aje na sadaka. Hawezekani akafurahi hivyo alafu aje mikono mitupu. Mwambie bebe nini? Juzi tena nimemuuliza vipi? Bado naendelea na maumivu? Hapana, hamna maumivu. Saizi ni hapa. Nikaambia yes. God is good. God is. Alinifurahisha aliposema kwamba nilimuwahi mapema ili kama sijapona nirudi kutoa taarifa kwamba baba, nimeenda tayari, nishajaribu, hali ni mbaya bado. Safi. Lakini akaenda hakurudi tena. Yule ndio kama wale wakoma. Kama angekuwa hajapona aliplani aniwahi aje tena. Alipopona alishia kunipigia simu, baba tayari. Sikia nikwambie, unaweza usielewe, HVC ni kitu kikubwa sana. Mungu anatumia kwa namna ya ajabu sana. Hamna mlima ambao Mungu hajaweza kuushusha. Hakuna. Hakuna. Haleluya. Kikubwa tu ujue kuomba maombi yenye ubora. Usikate tamaa. Usikate nini? Usikate. Omba bila kukoma. Huyu mama nilimfurahisha sana. Dakika saa 8 mchana, hakiki imeshindikana, rudi tena, mwambie baba hapana, baba, mambo bado ni ya pamoja, mambo ya moto. Naumia. Nikamwambia tuendelee tena kwa jina la Yesu. Haya, rudi tena, kajaribu. Hamna kukoma. Mtu anaumia eti anakata tamaa. Usikate tamaa. Unajua kuna watu wanakujaga, mimi nilikuwa nasema pale Sinza. Unajua kuna mtu anakuja anaongea lugha ambayo unajiuliza sasa mimi nifanyaje? Mtu anakuja anasema kwa kweli baba, anadhani ndio zile lugha za kipendwa zile. Baba, kwa kweli najisikia kukata tamaa. Yaani nimekata tamaa, nasikia tu kufa, labda nijinyonge nife. Unajua kuna watu wanajuaga wakienda kwa wachungaji wa namna hiyo ndio wata draw attention. Mimi ukija kwangu na style ya namna hiyo wala draw attention. Ndio kwanza nakuweka pembeni. Kwa sababu hata Mungu pia huwa havutiki na mikwara. Sawa sawa. Mungu havutiki na nini? Kwamba eti nitakufa bora nife nijinyonge. Mungu wala usidhani Nyumbani kwako ndio atasema jamani, we, basi unataka nini? Unataka soda? Kunywa usijinyonge. Lakini kwa Mungu ukisema unajinyonga, kwani ukijinyonga unaenda wapi? Jinyonge, si uje huku. Kama utakuja huku kweli njoo, kama ukijinyonga ndo utajua. Wewe unapojinyonga unajua unaenda wapi? Unaenda? Kwenye moto. Sasa unajinyonga hapa. Yaani ile unaishia tu kacham. Unashangaa unapokelewa. Unasema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, haya mambo. Unajinyongaje uende mahali usipopajua? Si bora uendelee kupambana hapa. Usikate tamaa, omba bila kukoma. Ukija na zile kauli za kusema yani mimi kwa kweli najisikia kukata tamaa, yani kwa kweli maisha yangu kwa kweli mimi nimefika mwisho, nadhani yani yale haya draw attention. Sikiliza, Biblia inasema hivi, hata kama ukiwa unapitia udhaifu, yeye aliye dhaifu akiri ya kwamba yeye ni nani? Ni shujaa. Haimaanishi ya kwamba unavyokiri ni shujaa ni kweli ni shujaa. Hapana, unapitia maumivu lakini unasema mimi ni shujaa. Shujaa anaumwa tumbo, shujaa anaumwa mgongo, shujaa anaumwa kifua. Unanyanyuka unatangaza wewe ni nani? Ni shujaa. Yaani vile ndio una draw attention ya Mungu kukuponya. Maombi ya malalamiko Mungu hakubali. We Mungu, kama upo kweli, ninaomba Mungu, Mungu, Mungu. Hivi nani anayependaga malalamiko? Wangapi hapa eti unapenda mke wako aje kwa kulalamika? Unapenda aje kwa moyo kupenda? Akuite majina yote, Baby Johnson, Sweetheart Johnson, ikikupendeza ninunulie gauni lenye kifungo hapa, lenye kishikizo hapa, na lile ambalo linatembea nikitembea nalivuta hivi na hivi na hivi. Atakununulia kesho, anakununulia. Lakini ukifika ukaanza kusema unajua hivi huone wanaume wenzio. Kati ya kesi kubwa ambao wanaume huwa kama unakumechomoa betri, utufananishe sio na nani? Ni kama vile umechomoa nini? Ukimpata mwanaume aliyefyatuka kwamba nenda kaolewe naye uwe mke wa pili. Au naongea uongo wanaume? Kuna mwanaume anapenda kufananisha na mwanaume mwenzie, eti ndio unamtia hasira. Hiyo sio hasira. Hivi wewe kwa nini unashindwa kuwa kama yule mwanaume mzee? Unaonaga kama wenzako wale nani vile alivyokuwa romantic, wanawashika wake zao na wanyanyua hivi. Si unaonaga? Yaani uwezo ukaniambia nikunyanyue kwa lawama. Nitanyanyua nikutupe tu nje huko, nitafutie kesi hapa. Usinitafutie kesi. Tunataka mtu ambaye anakuja halalamiki. Asiseme yani najua mimi hata siku moja hujaninyanyua, wenzako wanakunyanyua afu hujaninyanyua. Hivi wewe kweli huna nguvu kweli wewe? Mbona magogo huko nje unanyanyua magogo, mimi nashindwa kuninyanyua. Mimi na magogo nani wazito? Si nini? Yaani bora kanyanyue gogo, wewe ndio gogo namba moja. Kwa sababu umeenda kwa kulalamika. Hakikisha unapoenda huendi kwa kulalamika. Nenda kwa loving heart, unaenda kwa kupenda, unamwambia mume wangu siku kinibeba, nitafurahi. Atakunyanyua hapo hapo. Yaani hata kama kamba umbo bora nifie hapa hapa. Umenipata? Kwa lazima ujue namna ya kwenda kwa Mungu, usiende kwa kulalamika. Na umeenda unakata tamaa. Jaribu tunaenda kwa mume wako ambaye nimekata, yaani mimi kwa kweli haya maisha nahisi kama tunakata tamaa. Yaani nakata tamaa kabisa, nakata tamaa. Yaani kwanza ndo atakuona wewe ni hopeless. Atakuona usiwe na msaada, atakuona haufai. Unapoenda kwa Mungu ndio hivyo hivyo, usiende umekata tamaa. Nenda ukilitumainia tumaini la ukuu wake kwamba atafanya. Hata kama unaomba Mungu, najua naumwa lakini utaniponya. Ulishawaponya wengi na mimi utaniponya. Ukienda namna hiyo pasipo kukata tamaa utapokea. Lazima ujue kanuni za maombi yenye ubora, ubora wa maombi. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Unajua kuna watu wanakuja kukwambia ni mimi yaani sikia nikwambie, kwa mfano sisi kwetu kule, wewe unakuja unaniambia mimi kama mchungaji umekata tamaa kabisa. Yaani mimi kwa kweli mimi basi bwana, yani nimeshakata tamaa.
Ujue unampa mchungaji mazingira magumu sana kukuruhusu upako, kwa sababu upako unataka ushuke kwa mtu ambaye anatumaini, sio aliyekata tamaa. Na ndio maana Yesu akawa anauliza, je, mnataka kupona? Akasema pokeeni sawasawa na vile mnavyojisikia ndani yenu. Sasa wewe umekata tamaa, ni ngumu sana mchungaji kugeuza uponyaji katikati ya mtu aliyekata tamaa. Lazima iwepo nuru ya kumkaribisha Kristo akuponye. Wewe mwenye shughuli ndio unatakiwa mstari wa mbele. Na ndio maana kwetu sisi kule tuna kitu kule kwa Wabena, tuna kitu kinaitwa mgoe, migoe. Unajua migoe wewe? Migoe. Wabena tuna kitu hicho kinaitwa migoe. Na ninyi lamkini kwenu kipo, labda nikiongelee ndio mtakielewa. Kule Sinza wameniambia wanani sijui kinaitwaje, ngoja niongee, mtaongea nyinyi wenyewe Wasukuma na wengine. Mgoe ni kwamba kama una shamba lako mnalima kwa zamu, wote mnakusanyika, leo mnalima shamba la mtu mmoja, kesho wote tena mnakusanyika mnaenda kulima shamba la mtu mwingine. Kwenu mnaita nini? Salele. Na wewe? Salenge. Aha. Na wewe? Lika, hata kule wamesema lika. Sasa wewe ni kabila gani? Wewe? Na wewe? Kwa ni majina mawili tofauti. Inaonekana ni mazingira tofauti, lakini maana yake inakuwa hiyo, si ndio? Mnaenda mnalima shamba la huyu. Okay. Kwa mfano ukifika pale, hata kama ni shamba lako. Hivi najua wanaweza wale mgoe sio lazima wamalize shamba. Muda ukiisha wanaondoka zao. Lakini wewe mwenye shamba unaweza ukafanya wakamaliza juhudi zako. Yaani ukisema tunalima, wewe ndio unatakiwa unalima, yani uchoke. Jamani tuendelee. Yaani wewe ndio inabidi usichoke, ndio shamba lako. Lakini wewe ukipiga mawili matatu, jamani mimi nimechoka. Wewe utaendelea. Ukichoka wewe na wewe unafanya nini? Wanachoka wanaondoka. Unaweza kumwambia jamani hapa tumalize, mbona pale tu tumalize hadi pale ndio tule. Tumalize mpaka pale ndio tufanye nini? Ndio tule. Kwa hiyo inamaanisha lazima wewe na wewe usile. Wewe ukasema jamani malizeni tufike pale ndio tule. Mimi naomba nipige kidogo chai hapa, njaa imenibana sana. Haiwezekani. Kama unataka tumalize na maanisha wote lazima tusile, na wewe ndio wa kwanza usile ili na wenzako wape nini? Nguvu. Na sisi kule kwetu kwa sababu kuna pombe zile za kienyeji inaitwa ulanzi. Inabidi usiwaruhusu wanywe. Walevi hawalimi. Atafia kwenye jembe. Kwa inabidi umpeleke kwanza. Umpeleke mpaka amalize. Unampa pombe hata akiondoka na garagara shauri lake ameshalima. Kwa sasa wewe kama ni mlevi ukataka kuanzisha pombe unafungulia na wenzie shamba aliishi. Na shamba lisipoisha kesho hawarudi hapo, kesho ni kwa mwenzio. Sasa kama wewe umeruhusu ujinga kule unapigishwa mziki mpaka unajuta. Nini maana yake? Unapokuwa na changamoto yoyote, juhudi za kwanza lazima zitoke kwako. Omba bila kukoma, omba bila kuchoka, usikate tamaa. Usiwaite watu kwenye kikundi cha maombi unataka wakusaidie kuomba, alafu unajikuta eti wewe mwenyewe kuomba ndio umechoka. Hapana, karibisha wenzako. Hata kama unaumwa uko hoi, wakaribisha watu, jamani ombeni na niko ombeni. Hata kama zidio unasema tu amen, amen, yaani amen, amen, yaani unawapa nguvu. Hapo ukisema amen kidogo, waombaji ndio wanazidisha. Sasa kama umejipatia nafuu hapo anakuomba na umejikalia tu hivi, dakika moja anasema amina, tusubirie baadaye muujiza, si ndio? Lakini ukishaanza kuona wanaomba ulikuwa unakaa hivi afu ghafla umeanza kutingisha kope hivi, unasema hey, kazana kazana kazana. Kama ulikuwa umegusa mapepo ya mababu sasa, na bibi twende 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 jamani, push push, na bibi katika jina la Yesu. Wakiwa wanafungua na mnasema tuombe tuombe jamani, hawatoki, wanaweza kuomba hata saa nzima, si ndio? Kwa sababu wanaona kuna juhudi za kwako binafsi hata za kufungua. Na ukiweza kusema amen, nasema amen amen amen. Hata kama huwezi kusema amen, punga namna hii kidogo hivi, wanaongeza nini? Juhudi, kwa sababu wanaona haujakata tamaa.
Lakini ukifika kusema jamani, mimi yani naona kwa kweli maombi mimi hapana, mimi ni wakufa tu, naomba mje niwagawie viwanja. We utachukua kiwanja cha pale mjini. Kuna wana maombi atakuja. Mwana maombi hata kama naomba vipi, hata jikalia zake naye kusubiria mgao wa kiwanja, si ndivyo? Yeah. Usikate tamaa unapokuwa kwenye maisha yako, jambo unalopitia, usikate nini? Mazingira yasikupelekee ukate tamaa. Usijisemeshe maneno ya kukata tamaa, usionyeshe hali ya kukata tamaa. Unaenda kuharibu ubora wa maombi yako ukikata tamaa. Kuna mtu mmoja anaelewa? Kuna mtu mmoja anaelewa? Jingine nataka uandike ujasiri mbele za Mungu. Ujasiri mbele za Mungu. Yaani moja ya vitu vinavyoletaga ubora wa maombi ni ujasiri wa mtu mbele za Mungu. Utafungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18, tutaanza kusoma ule mstari wa 21.
Wafalme wa Kwanza sura 18 kuanzia mstari wa 21 nasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno hayo ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, Ee Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sanduku ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaufanya mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Amen.
Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Amen. Tunaona jinsi ambavyo Elia alionyesha ujasiri. Sikia nikwambie, utakapokuwa unaomba, kuna nyakati utakabiliana na mapepo. Kuna nyakati utataka kupambana na nguvu za giza za familia yako. Kuna nyakati utaanza kupambana na uchawi wa wafanyakazi wenzio. Kuna nyakati utaanza kupambana na uchawi wa majirani. Kuna nyakati utaanza kupambana na uchawi wa wafanyakazi ama wafanyabiashara wenzio. Hakikisha unaposhughulika na madhabahu ziwazo zote, uwe jasiri. Uwe jasiri. Na ndio maana Elia alipokuwa anashughulika na madhabahu, moja ya kitu kilichoiharibu nguvu ya madhabahu ya Baali ni ujasiri wa Elia. Na ndio maana utanielewa tunapoombeaga hapa mapepo, unaonaga mapepo yanaongea ongea vitu vya ajabu ajabu ili kuiba ujasiri wako. Ujasiri wako ndio nguvu yako. Kwa hiyo anakuja na kuambia, sisi hatutoki, ututoe wewe, wewe una nguvu gani za kututoa? Lakini kumbe pale yanataka kuondoa ujasiri ulio ndani yako. Hiyo ni moja ya siri kubwa ya kufanya huduma na kufanikiwa. Unapofanya maombi na maombezi, linda ujasiri wako, usiibiwe. Unapokuwa kwenye wewe unajua kwa nini mapaka huwa anakuja analia usiku? Ya kuibia ujasiri wako, uone, uogope. Na ndio maana unakuta Elia aliwadhihaki, akawaambia, sikilizeni ninyi, Mungu wenu amelala, mwamsheni, pigeni kelele kwa nguvu, amelala huyo, hawasikii. Alafu alipofika kwake, ujasiri aliokuwa nao, akasema hivi, sikilizeni, tumeweka kuni hapa kwa ajili ya kuteketeza hayo madhabahu kwa moto. Akasema tieni maji kwenye kuni. Tuliotoka vijijini tunajua shughuli ya kuwasha moto kwenye kuni mbichi, mnaelewa? Achana nao mliozaliwa hapa mjini. Umeshawahi kutanaga kama hivi mvua namna hii, alafu kuni ukaziacha zikanyeshewa? Kwanza ni kesi kubwa. Kuna kesi kule vijijini zilikuwa ni kubwa kama za jinai hivi. Sasa moja ya kesi kubwa za jinai vijijini ni za kijingajinga tu kwa leo. Za kijingajinga tu. Ung'ang'anie kuosha chemli la taa alafu ulivunje. Ndio utaona kwamba kumbe umeua. Kesi yake ni umeua, yani umeua kabisa. Wale wa chemli mnaelewa. Wangapi wameshatumia chemli? Anasafishaga, yani anachaguliwa mtu nyumbani mwenye akili timamu ndio anasafisha chemli. Wewe mwenye akili mbovu, hata kama ni mtoto wa kwanza, we mwachie huyo aoshe chemli. Wazazi wanajua huyu akili zake hazijawa, mwachie huyo. Basi naye anayeosha anajua ameaminiwa, basi anaosha kwa kujidai. Anajua ameaminiwa. Ana sifa kibao. Na anaosha kwa muda mrefu, yani bwana, yani wote giza mnamsubiria yeye, lakini anaosha tu kwa komoa tu ajue kwamba yani yeye ndio the best. Ni stories za vijijini hizo. Kama haujafika kijijini huwezi kuzielewa, labda wewe rohoni. Lakini kesi nyingine ni kuziacha kuni za kupikia zinyeshewe na mvua. Yaani hiyo kesi ni mbaya. Kwa sababu kuni zikiwa na maji, shughuli yake ya kuzifanya ziwake, yeye unaweza ukawaka moto na ukazima ghafla. Shughuli yake sio ndogo. Shughuli yake sio ndogo. Sasa Elia kwa kulijua hilo akasema, tieni maji kwenye hizo kuni ili niwaonyeshe Mungu wangu anavyojibu kwa moto. Ni ujasiri. Ni ujasiri. Kwenye maombi yako hakikisha ili umshinde shetani uwe na ujasiri. Moja ya ubora wa maombi Maombi yaliyo bora ni mtu anayeomba kwa jasiri. Kwa jasiri. Haleluya. Unaambia Mungu leo kitatokea 1 2 3, kwa jina lako kitatokea 1 2 3. Yaani Mungu anapenda sana ujasiri. Mungu anapenda sana ujasiri. Imradi wa ujasiri uwe ni kwa ajili ya kumtegemea yeye. Anapenda sana. Anapenda sana. Haleluya. La leo nikupe hili la mwisho. Yapo mengi lakini nikupe hili la mwisho. Mmoja ya kuweka ubora wa maombi ni ubora wa mwombaji. Ubora wa mwombaji. Ubora wa mwombaji. Wewe unayeomba lazima uwe na ubora wako. Na moja ya ubora kuwa mtu wa msamaha. Ujue kusamehe. Inakuongezea ubora. Ukisoma kitabu cha Marko 11:25 inasemaje?
Marko sura ya 11 mstari wa 25 inasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Kila msimamapo na kusali fanyeni nini?
Sameheni.
Samehe. Nataka nikuambie kitu kimoja. Moja ya kitu kitakachokifanya wewe na maombi bora ni ubora wako wa kiroho. Samehe. Na hapo tutajua kwa nini Mungu akasema anasamehe dhambi kwa ajili yake mwenyewe. Hata wewe ujue unasamehe watu kwa ajili yako, sio kwa ajili ya watu. Na ndio maana ukitendewa kosa, samehe. Uombe msamaha, usiombe msamaha, wewe samehe. Lengo lake ni ili uwe na maombi. Uwe na maombi. Ukijua kwamba ubora wa maombi kule ni mpaka nisamehe, utasubiria uombe msamaha? Usubiri uombe msamaha, unasamehe. Haleluya. Haleluya. Lakini utakatifu, uwe mtu msafi mbele za Bwana. Biblia inasema iweni watakatifu kwa maana Mungu ni mtakatifu. Unapokuwa mtakatifu ni moja ya vitu vinavyofanya maombi yako yawe bora. Ubora wa maombi husaidiwa sana na utakatifu ulio nao. Lakini upendo ni moja ya ubora wa mtu binafsi unaomsaidia awe na maombi yenye majibu. Upendo. Ukianza mistari ya kwanza kabisa pale kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza na kuendelea,
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
anayosema kwa lugha za wanadamu na malaika ni nini? Ni kipindi cha maombi. Haleluya. Kama hauna upendo mbele za Mungu, maombi yako yanakosa ubora. Unakuwa kama ni shaba iliayo na upatu uvumao. Nini maana yake? Ni kama kelele zinapigwa mbele za Bwana, kwa sababu unayeomba hauna upendo. Haleluya. Ujaposema lugha za manabii, ujaposema unabii wa aina yoyote, kama hauna upendo wewe si kitu. Kwa sababu upendo ni sifa ya mtu binafsi inayofanya ama inayoleta maombi yenye ubora. Haleluya.
Amen.
Upendo ni sifa ya mtu binafsi inayoleta ubora wa maombi. Utajuaje kama una upendo? Tafsiri yako, mitazamo yako, hukumu zako. Tafsiri zako, mitazamo yako, hukumu yako. Mimi simpendi huyu, anaongea sana, anaongea sana. Issue sio kuongea sana, ni roho yako chafu. Halo?
Mimi simpendi anaongea sana, anaongea sana. Kama ulishasemaga hivyo, usiende kwenye maombi. Kaangalie movie. Unajichelewesha. Kwa sababu maombi yako ni batili. Mimi sipendi yule anaongea taratibu, anaongea taratibu. Issue sio kuongea taratibu, ni roho yako chafu isiyo na upendo. Usiende kwenye maombi, kaangalie movie. Poteza muda. Hivi mmemwonaje yule amependeza? Hajapendeza, zile rangi hazijamkaa. Wewe ndio hujakaa. Wewe ndio na ni roho chafu. Unajua upendo, kila cha mtu nakiona kizuri kwa ajili ya upendo. Hamnaga kitu kizuri moja kwa moja ama kibaya moja kwa moja, ila upendo wako ndio utakao thaminisha kitu kizuri ama kibaya. Yule amekosea pale, nguo gani ile? Amevaaje sasa? Amesukaje? Amefanyaje? Utakosoa kila kitu. Sikia, hakuna msuko mbaya, kila mmoja anasuka anavyotaka. Shida ni wewe na mapepo yako. Tafsiri zisizo na upendo. Tena usiombe. Bora uende baharini kule umezwe na papa. Mpuuzi wewe. Kwa nini huna upendo? Kwa nini huna upendo? Yaani kazi yako ni kuangalia, hamna begi lake lile, hamna. Ile begi basi la kutembea nayo mwanamke, ile si la kubebea madaftari ya watu wa shule. Huna upendo wewe. Huna upendo. Kwa sababu Biblia inasema upendo hautakabali. Hebu soma hapo uone upendo, sifa za upendo. Hebu soma.
Nianze hapo leo niende.
Endelea hapo hapo.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Hapo hapo kwanza kuna ka point hapo kasitupite. Hata ukiwa na imani timilifu, unakumbuka kile kigezo cha kwanza ni imani, eh? Kumbe hapo kinachotangulia kabla ya imani ni upendo. Yaani ukiwa na imani timilifu alafu hauna upendo, imani yako ni bure. Kumbe inatakiwa upendo ndio imani. Mmegundua hapo, eh? Kwa sababu kinachobatilishwa, inabatilishwa imani. Lakini hii imani inabatilishwa na nini? Na upendo. Asante sana. Asante. Jipigie makofi. Kumbe mjalala. Piga makofi. Kinachobatilisha upendo ni nini? Kinachobatilisha imani ni nini? Kwa kinachotakiwa hapo kwanza ni nini? Imani, upendo. Upendo. Kwa sababu kama wewe hauna upendo, wewe huna imani. Kuna mtu anaelewa? Kama hauna upendo, wewe hauna nini? Sikia, unajua kuna vitu vinajiumba vyenyewe. Tumetoka kwenye harusi juzi hapa, kila sehemu wanatuambia HVC jamani, kwa upendo. Mara ngapi tunasifiwa upendo HVC? Kila tunakwenda tunasifiwa upendo. Huwa anatoaga tangazo hapa kwamba jamani, tunakwenda huko upendo, msisahau. Msisahau upendo jamani, tujipange hapa. Nani kiongozi wa upendo? Wewe utakuwa mwenyekiti wa upendo, sawa? Katibu, CCP, hakikisha watu wana upendo, sawa? Tulishajipanga hivyo. Tulishaweka aga na kuwa na kikao ka kudumisha upendo ndio tuende sehemu. Hapana, jinsi tunavyosikia kuna kitu kinaitwa life transformation. Yaani kuna mabadiliko ya maisha ya ndani kwa ndani. HVC tuna upendo kwa sababu tunaufundisha upendo. Kwa maisha unavyosikia kuna vitu vinabadilishwa bila wewe kujijua. Ila ukienda nje ndio wanasema hawa watu wana upendo, hawa watu wana upendo. Tumezaliwa hivyo katika Kristo. HVC ni kitovu cha upendo. Kwa hiyo ukiona naongelea upendo hapa na kukemea, usije ukadhani ya kwamba HVC hauna upendo. Yani nadumisha. Nadumisha upendo tulio nao. Makanisa, wewe ukitaka kujua vioja nenda kwenye makanisa mengine ndio utajua HVC ni standard ya aina gani. Hapa tunasemana hapa. Huko wengine wana adabu basi, wanamsema hadi mchungaji. Wana adabu basi, ndio maana wanakabwa hadi na waganga wa kienyeji wanaanza kujifunza leo. Hawana adabu, wanamsema kila mtu. Lakini hapa tunasemana hapa. Kama mtu anayemsema, kama unamsemaga mtu ni wewe peke yako.
Maana yake nini? Upendo unabatilisha. Imani yako inaweza ikabatilika kwa kukosa upendo. Unashangaa nakukemea, nakukemea, afu unakuta anaendelea kuja. Kuna kameramani alitupa kamera. Mtu mwenye mapepo anamshuti, anashangaa, mbona anakuja kwenye kamera? He, anakuja. He, akatupa. Kwa sababu gani? Unasogelewa. Na mmoja tena wapi si nilikuwa naye nikamwambia nyosha mikono namna hii. Usiogope, nyosha. Yeye baada ya kutokuogopa ndani anaongea kwa sauti. Siogopi. Ah, wapi? Siogopi. Anashangaa jamaa anakuja. Siogopi, anarudi nyuma. Anambia usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Simama hapo hapo. Siogopi. Siogopi. Yaani mpaka jamaa anasogea mpaka hapa, siogopi, jamaa akaona isiwe shida. Maana yake ni nini? Kuna vitu huwa vinabatilika. Unabii, ukikutana na mtu asiyekuwa na upendo unabatilika. Karama, sikutana na mtu ambaye hana upendo zafanya nini? Zinabatilika. Sifa ya kwanza, Pastor Myamba, kwa nini unatembea na nguvu za Mungu? Cha kwanza huwa anatangulia kuweka upendo mbele. Ukiweka upendo mbele, lazima utakuwa na nguvu za Mungu. Lakini hata kama una karama kubwa kiasi gani, kama hakuna upendo, karama zinabatilika, vipawa vinabatilika, unabii unabatilika, lugha zinabatilika. Upendo ndio husimama kwanza. Halo? Kwa hiyo kama unajiandaa kuja kuwa mtumishi wa Mungu, kama hauna upendo, ailisha tu, wewe fanya shughuli nyingine za kupanda viti na inatosha. Mpaka utakapokuwa na uhakika kwamba una upendo, ndio ingia kwenye kazi ya huduma. La sivyo utakuja pigwa makofi na mapepo ukijinga jinga hivi hivi kwa sababu huna upendo. Sifa za upendo zinasemaje? Soma hapo kidogo.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
Ehe.
Upendo huvumilia,
Upendo ufanya nini? Upendo ufanya nini? Sasa ukishindwa kuvumilia kwapa la mwenzio hapo, huna upendo. Na wewe usinuke kwapa sasa. Na wewe kunukisha mwenzio sio upendo. Ehe.
upendo huvumilia, hufadhili.
Ehe. Upendo ufanya nini? Hufadhili. Ukiona mwenzio amepungukiwa na kitu, mfadhili, ndio upendo. Ehe.
Upendo hauhusudu, upendo hautakabari,
Ehe. Hautakabali kabisa, eh?
haujivuni, haukosi kuwa na adabu.
Haujivuni. Unajua kujivuna ni nini? Kujiona we bora kuliko wenzio ni majivuno. Mhesabu mwenzio bora kuliko wewe. Muone mwenzio bora kuliko, hata kama una elimu kuliko mwenzio, usimdharau, muone mwenzio bora kuliko wewe. Mwenzio hana elimu, lakini ana uwezo hata kuwa nyoka au kulima ambapo huviwezi. Je, hana kitu? Hana kitu. Mpendee hicho. Usijione we bora sana. Muone mwenzio ni bora kuliko wewe. Utakuwa ni upendo. Hufadhili, hausudu, haujivuni, hauoni mabaya, husitiri wingi wa dhambi. Maana yake nini? Familia nyingi zinaangamia kwa sababu hazina upendo. Dhambi zinasimama kama dhambi namna hii. Hujue hamna upendo. Yaani baba nani, ulichonifanyia, yaani mimi hata nikifa usinizike. Wewe utaliwa na mizoga tusipokuzika. Wewe umeshawaambia watu 10 mtaani wakifa usizike. Na huyu akifa kuzike. Na wewe ukifa nani akuzike sasa? Wewe kila mtu nampiga laana tu. Upendo hauhesabu mabaya. Maombi ya mtu mwenye upendo ni maombi yenye ubora. Maombi yenye nini? Saidia kunimalizia, mwambie hivi, maombi ya mtu mwenye upendo ni maombi yenye ubora. Mwambie kama hauna upendo, airisha kuomba. Sema tena, ongea kwa Kiingereza, sema I'm sorry.
Kama hauna upendo, ndio wale ambao unamaliza kuomba usiku unaanza kukabwa. Hamjaonaga ukioja? Unajiamini mwenyewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Mungu aliye hai, ninaharibu, ninakatakata, ninangadanana. Baba asante, asante kwa kuwa umenisikia. Amen. Unaangalia sasa, ni mambo saa zima. Ile unaanza tu, yani hata macho hujafunga, hawa hapa wameshafika, hata kidole unashindwa kutingisha. Si unaonaga wanapokabaga wale? Unafanya macho kabisa hivi na unashindwa hata kujitingisha, wapo wamekung'ang'ania. Alafu kiamka uje, hivi ninakosea wapi? Uliomba lakini maombi hayana ubora. Ukiona umeomba na umeingia kukabwa, umeomba lakini maombi hayana nini? Okay, wale mnaokabwaga baada ya kumaliza kuomba mmepata jibu lenu leo. Maombi hayana nini? Unakabwa tena kwa taarifa yako, kanako kukabaga ni katoto kalikoanza kazi jana. Sio kila anayesema shuka moto, shuka moto, moto unashuka. No, moto unashuka kwa utaratibu. Maombi bora ndio yanayoshusha nini? Moto. Sio kila anayeomba anaomba sawa sawa, na sio kila maombi ni maombi bora. Maombi yanayoshusha moto ni maombi yaliyo bora. Halo. Wale ambao mnaomba mnakemea nguvu za familia, afu ghafla familia inaanza kukurudi. Mapepo yanaanza kuja speed. Unajua uliomba lakini maombi ambayo hayana, yani walikuchungulia wakati unaongea. Halafu Mungu hayupo. Wanauza mama nani? Hebu muone yule anachoomba. Na umekazana, ninavunja mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo. Wanajiuliza hivi kama kakiwa na Mungu kale, sikatotuvunja kweli ya. Lakini pale kanaomba hamna Mungu, sababu maombi hayana nini? Ubora. Hebu kazibue kofi kwanza ili siku nyingine kasifanye nini? Kasizoee kuombea mizimu. Unapigwa kofi pap, unakuja kupanga foleni kwa mchungaji hapo. Ukitulizwa, ukitulia kimya kwenye kuomba, unaanza enyi mizimu, sawa, endeleeni lakini mniache. Tayari umeanza kunegotiate nayo, unaanza kuibembeleza. Kuna mtu mmoja akasema, mimi kwa kweli sitaja, kuna majina sitaji, yani anaogopa kwenye maombi yake kutaja Lucifer. Haona hey, nalichokoza lidude ambalo sio saizi yangu, ili Pastor Myamba ndo analitaja. Anaishia tu, ewe Lucifer, Mungu asante. Kafanya nini Lucifer? Wale wenzangu na mimi wa kumkanyaga Lucifer, kanyaga, kanyaga, kanyaga. Simlikuaga na binti moja hapa alienda kumkanyaga Lucifer Bagamoyo. Simliona tulipokuja kumuokoa hapa. Mapepo alisemaje? Wewe mwenyewe huna nguvu, unaenda kutukemea kemea kule shambani kwetu. Ameacha shamba lake, ameenda kukemea shamba la jirani kisa kuna vibuyu. Sikia, kama maombi yako hayana ubora, vibuyu vya watu uviache. Sawa sawa, eh? Shughulika na mafua yako. Amen. Shughulikia UTI yako, sawa eh? Achana na vibuyu vya watu. Haleluya. Boresha maombi yako kwanza ndio uende ukashughulike na vibuyu vya watu. Amen. Unashughulikaje na vibuyu vya watu? Unaenda kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio wakati jichoni kwako kuna boriti. UTI imekushikilia, huu ni mwezi wa 3, haijajitingisha na unakunywa maji yote. Alafu unaenda kubomoa vibuyu vya watu. Shughulika kwanza. Hivi mmesahau Yesu alichojibu wale wamama waliokuwa wanamlilia? Au mmesahau? Wanamlilia, "Ah, Yesu. Oh, eti anazimia te. Ananyuka tena, Yesu, Yesu anakupiga, wanakuonea, wanakuonea." Akasema, wewe mama, mwende mkawalilia watoto wenu kule, wapuuzi nyinyi. Watoto wenu wako kule, mkawalilie wale, mniache mimi nitimize kazi ya msalaba. Msidhani naonewa, ninabeba machozi yenu, ninabeba mateso yenu, na kwa kupigwa kwangu mimi nyinyi ndio mnapona. Mnanililia mimi, mimi nalipa gharama. Mbona mnafanya kitu kisicho? Lilieni watoto wenu na waume zenu huko wamechelewa kurudi. Acheni mimi nitimize kazi ya msalaba. Lazima ujue ubora wa maombi. Mwambie jirani yako ubora wa maombi. Mwambie leo ukirudi nyumbani usiombe tu, hakikisha unaomba maombi yenye ubora.
Mwambie jirani, lile gari linaweza likaja, ile nyumba utajenga, ile kazi utapata, ile biashara itastawi. Kuanzia leo omba maombi yenye ubora yatakayoshusha miujiza. Oh! Hiyo kuna mtu anielewa? Ngoja nikae hapa. Kuna mtu anielewa? Kuna mtu anielewa? Maombi yenye nini? Yenye ubora. Maombi yenye nini? Yenye ubora. Hata kama ni ya dakika moja, lakini yenye. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana leo ni siku imeanza, mimi ni mshindi. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaonena kinyume nami utahukumiwa kwa mkosa, asema Bwana juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Unaianza siku. Lucifer akiangalia anauliza, huu lini ameanza kuomba maombi ya ubora? Mapepo anaambia, umesahau jana Pastor Myamba aliwahubiria. Wameanza kuomba maombi ya ubora sasa. Haleluya. Usiende kuomba huku unasinzia. Tunakaa kitandani namna hii, umeshavaa na nguo za kulalia, unaweka na miguu namna hii, unasema Baba, ninakushukuru sana. Bwana Yesu asante. Asante sana. Eti ndio nalala hivi. Hapana maombi hapo. Kitandani ni mahali pa kulala, sio pa kuombea. Amen. Simama, anza kuomba, kemea, kemea, kemea. Ukienda kulala unaenda kufanya nini? Lazima uwe na maombi yenye ubora, maombi yenye. Usiombe kitandani wewe, chukua mazingira ambayo shetani hakusogelei. Biblia inasema mpingeni shetani naye atakaa mbali. Wewe unaenda kuombea kitandani, unatafuta nini? Unatafuta nini? Unakimbia zinaa, alafu unaenda kuomba, eti unaenda kuongea na mchumba wako chumbani. Kwenye zile taa zenu za blue blue zinafanya hivi. Kwa nini msipate watoto? Lazima ujue pa kumkimbilia shetani ni wapi. Haleluya. Akili unapoomba lazima uwe na akili timamu, umesamehe wa upendo. Yaani pambana uwe na upendo. Angalia tafsiri zako, angalia vile unavyowahukumu watu. Watakie watu mema, tamani watu wafanikiwe, tamani hata watu wafanikiwe kabla yako. Sio unatamani useme ni mimi Bwana nipe gari, nipe gari. Na kuhakikishia kuna leo kuna mtu ana ufunguo leo. Leo kuna mtu anaenda kufungua leo. Leo kuna mahali unaenda kufungua leo. Leo unafungua leo. Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Na maisha ya imani yanajengwa na mtu aliyesikia. Imradi leo umesikia, ulichokisikia hakitakuachia, kitakung'ang'ania. Ukiingia kwenye maombi, utafanya maombi bora tu. Na shetani leo shetani ana hasira. Limemkadi hapa leo. Anawafundisha watu kuomba sawa sawa. Anachukia, anajifyonza, anakatakata, anasugua meno. Watu wataanza kuomba sawa sawa. Kwa sababu watu walikuwa wanamkemea shetani, alafu shetani anacheka tu. Ninakuharibu, ninakukatakata hapa, anacheka. Sasa unamkata nani? Mtu mwenyewe una upendo, unamkata nani? Mtu mwenyewe hujasamehe, unamkata nani? Wewe hujaelewa kwa nini shetani huwa anatafuta mgombane na mume wako ama na mke wako. Na msiamalize ili uingie kwenye kuomba, wewe unajipigia kelele mwenyewe. Kabla haujaingia kwenye maombi, kamwambie mke wangu, nimekusamehe, nimekusamehe, nimekusamehe sana. Hatudaiani, unidai, sikudai, nimekusamehe, ninakupenda. Ndio unaingia kwenye nini? Kwenye maombi.
Tatizo letu tunapokuwa kwenye ndoa, wengi tunatafuta haki. Tukae kikao, nani mwenye makosa? Nani mwenye makosa? Wewe ulianza kusema nini? Hapana, ulisema ya kwamba mimi ni mjinga. Ukusema? Wewe ndio ulianza kusema. Ulisema tutaongea kesho. Alafu eti mnalala usiku unaamka rika ka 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 ka, utakuwa likaka kweli. Kwa sababu gani? Kama ulikubali, ulitaka uamke kuomba usiku, ilitakiwa mke wako asilale mpaka mmepatana naye. Umtangazie msamaha, nimekusamehe. Yaani bora umwambie kichwani, useme shauri lako, nimekusamehe, baki na ujinga wako, mimi namtafuta Yesu, nimekusamehe. Imradi na yeye aseme sawa, lakini kumbe wewe unaenda kujua bila kumsamehe huyu, mimi nitakuwa na kikwazo kule. Muda mwingine wenza wetu sio akili zao, ni akili za shetani zinatumia ili kukufanya usiombe. Mwaibishe shetani. Kichwani unasema yani huyu, najua yote haya sio akili yake, ni shetani tu, nimekusamehe. Wewe yule mme wako mlevi kule anakuzingua kila siku, hata uombi, unabaki kusema baba baba, unaingia na uchungu, baba muone huyu mlevi. Alafu Mungu anasema nitamuonaje mlevi wakati hujampenda huyo mlevi? Hata mlevi natakiwa umpende, umsamehe, umsamehe sawa sawa na ulevi wake. Useme yule ni mlevi tu na yeye ni mlevi. Mnakumbuka somo alilofundisha hapa la Nabali? Akasema Nabali umsamehe kwa sababu tabia zake na jina lake kitu hiki, msamehe tu ili maombi yawe na ubora. Kuna mtu ambaye anaelewa? Samehe kuanzia leo. Oh, tulio hatupo. Tulio hatupo Samehe. Mtangazie msamaha, yani kabla hujaenda kulala, mwambie nakusamehe. Kama ni marafiki mwambie najua unatumika na shetani, mpuzi wewe, nimekusamehe. Lakini kama sio marafiki, ukisema hivyo umeanzisha topic nyingine. Kwa hiyo mimi ni mpuzi. Umefungua ukurasa mpya. Haleluya. Lakini msamehe ili utengeneze maombi yenye ubora. Msamehe. Unakataa umaskini lakini unaomba utajiri. Mke wako anakukwaza au mume wako. Samehe ili uwe tajiri. Hey. Utang'ang'aniwa hapo. Samehe. Kuna mtu mmoja anaelewa? Samehe ili uombe utajiri. Samehe ili uombe afya. Samehe ili uombe madeni ya kuondoke. Anza kwanza kutengeneza ubora wa maombi ndio uingie kwenye maombi. Haleluya. Kuna mtu mmoja anaelewa? Bwana akubariki sana. Unaweza kusimama sasa kwa miguu yako.